Kijana alikuwa ni mu'min, kijana ambaye alikuwa akikesha msikitini kwa ibada, kijana ambaye alikuwa akifanya mazuri ya kupendeza mbele ya jamii na amama Allah. Akianza kuharibika huyu kijana, cha kwanza ambacho anakiacha ni zile ibada za sunna. Kama alikuwa kablia na baadia huwa anaziswali, tayari anaanza kuzipotezea. Anaona ya kwamba hizi zanicheleweshea kwenda duniani kufanya mambo yangu. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hizo tatu akishamaliza tu, angalia mlangoni kuna mtu anayeswali ama aswali mtu yoyote, kisha huyo ashururua. Zile sunna zimefanya nini? Zimekufa. Anaanza mambo hayo kuyaacha, kisha anafuata yale mambo ya kupendeza mbele ya jamii. Kama alikuwa na tabia ya kufanya mazuri katika jamii, yale mazuri anafanya nini? Anayaacha polepole katika jamii. Ndio moyo unaharibika na ndio anapotea mwanadamu huyo. Thumma yasfulu bihi ila takswiri fil faraidh wal wajibat, kisha kinachofuata sasa anaanza kufanya uvivu katika mambo ya swala za faradhi na katika mambo ya lazima. Allahu akbar, Allahu akbar. Yuko maskani amekaa shekhe. Oya vipi? Na kuadhiniwa shekhe. Bado muda kidogo. Si wajua huwa kuna kama dakika 15 hivi za kuwaruhusu watu kwanza kuingia chooni, kutoka, kutawadha. Nafikiri bado kidogo shekhe. Wacha nisubiri. Angalia sasa, anaanza kupuuzia shekhe. Kwa kimio, Allahu akbar, Allahu akbar. Wenzake wanamwambia oya, swala ndio hiyo shekhe. Kwani nikikosa adhuhuri kuna matatizo? Nitakwenda kuswali shekhe. Wajua wakati wa adhuhuri ni mrefu shekhe. Nitakwenda kuswali saa 8 hapo, saa 9. Ndiyo kwanza anaacha swala. Huwa ule moyo wake haufi ghafla, unaanza kuyaacha haya mambo taratibu taratibu. Inafikia wakati sasa mambo ya faradhi ya lazima shekhe, haya tayari watu wanaambiwa jamani, mwezi umeonekana, watu watakiwa wafunge shekhe. Anaanza kujishauri, siku 30 ama 29 shekhe, washinda na saumu kuanzia asubuhi shekhe mpaka jioni. Mimi naona Ramadhani ya safari hii itansamehe kidogo. Na hii ndio inapelekea kupata Waislamu wengi wapo kwenye vibanda Ramadhani wanakula mchana. Na wala sidanganyi shekhe, na sitaji sehemu ambayo niliwaona watu fulani shekhe. Kuna siku napita sehemu fulani shekhe, Mwenyezi Mungu anataka kukuonyesha mambo shekhe, wallahi inakuwa mtihani kidogo. Kuna sehemu napita mtu hakutegemea kama nitapita shekhe kwenye mgahawa, yani kwenye kibanda fulani, kwenye hoteli fulani nikapita shekhe. Kuna jamaa alikuwa wamekaa wamekunja chapati zile shekhe, wanapiga shekhe. Sasa nilipotokeza tu wakakwanyuana shekhe, oya Ustadhi Isa kila mmoja mwamuogopa mwanadamu sio aliyowaumba jamaa. Sasa hii haikuja ghafla, ilikuja polepole tu, kuacha ibada za sunna, mambo ya kupendeza, zile za faradhi zikaanza kuachwa moja baada ya nyingine, na leo sasa ndio inafikia mwanadamu anabaki kuitwa Isa, anabaki kuitwa Muhammad, lakini hana tofauti na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu yale yote anayoyafanya asiyekuwa Muislamu na yeye anafanya nini? Anayafanya. Sasa limebaki tu jina peke yake.